Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaabudu kanisa la PCCT chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Bwana, ushawahi kukutana na mtu mkorofi, mtu mchokozi katika maisha yako? Kama ushawahi kukutana na mtu wa namna hii, basi mafundisho ya leo ni sehemu yako na yatakusaidia sana. Kabla hatujaendelea mbele, ni kuombe ndugu yangu utusaidie kwanza kusubscribe na nakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mengi ambayo tutakuwa tunayaweka YouTube. Lakini jambo la pili, usiache kucomment katika haya ambayo tunaenda kujifunza. Kama umeshakutana nao, naomba ucomment, lakini pia usiache kushare. Leo tunakwenda kusoma somo ambalo linasema hekima ya kukabiliana na mtu mkorofi na mchokozi. Katika maisha kuna watu wakorofi tena wachokozi. Hawa ni watu ambao hawezi kukaa sehemu ya amani, hawezi kukaa sehemu bila kuleta chokochoko, bila kuleta ugomvi, bila kuleta maneno maneno. Na leo tunaenda kuangalia hekima ya kukabiliana na watu wakorofi tena wachokozi. Na watu wachokozi wakati mwingine huwa wanafanya mambo ili waone wewe utareact vipi. Wanaweza wakakufanyia jambo hivi, alafu wanakaa wanakuangalia, wanatamani waone wewe utareact vipi. Hawa ni watu wachokozi na wakorofi. Sasa ukigundua uko katikati ya watu wakorofi au wachokozi, unatakiwa ufanye mambo sita. Mambo sita unatakiwa uyafanye kwa haraka zaidi. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, nyamanza kimya, mwisho wa siku atajiona mjinga. Nyamanza kimya, mwisho wa siku atajiona mjinga. Kuna watu ambao ni wakorofi, ni wachokozi, na wakati mwingine wamekuwa wachokozi kwa maneno, wamekuwa wachokozi kwa namna moja au nyingine. Watu wa namna hii katika maisha wapo. Mtu mwingine anaweza akajikuta anakutafuta kwa kila namna, akuchokoze, akuletee ukorofi na nini. Wewe kitu cha kufanya, nyamanza kimya. Kunyamaza kimya ni moja ya hekima ambayo unaweza ukaitumia ukiwa unaona kabisa huyu mtu ni mkorofi. Jitahidi kukaa kimya, jitahidi kukaa kimya, na mwisho wa siku huyu mtu anayefanya ukorofi anaweza akakuchokoza, akakufanyia kila namna ya ubaya, kila namna ya ubaya, kila namna ya ukorofi. Wewe ukiweza kukaa kimya, mwisho wa siku atajiona yeye mwenyewe ni mjinga, atajiona kwamba kwa nini napigana na mtu ambaye hana time na mimi. Na moja ya kukaa kimya, ataona kwamba umempuuzia. Na wengi hapa huwa tunashindwa na tunajikuta tunataka tupambane, lakini nimegundua kwamba jambo la msingi ni kunyamaza kimya, na jinsi unavyoendelea kunyamaza kimya, mtu anajiona yeye mwenyewe ni mjinga. Yeye mwenyewe anaanza kujiona kwamba anafanya ujinga. Jambo la pili, jitahidi kupunguza muda wa kuwa naye karibu ili usije ukaingia katika mtego. Jitahidi kupunguza muda wa kuwa naye karibu ili usije kuingia katika mtego. Kuna watu ambao ni wakorofi na wachokozi, na kwa namna yoyote wanaweza kuwa wamekutafuta kwa njia moja au nyingine, hawajakupata. Kwa hiyo wanaweza wakatumia mbinu na mitego ya hapa na pale ili waweze kukunasa na uweze kuingia kwenye 18 yao. Sasa ili uweze kukabiliana nao au ili uweze kuishi nao vizuri, ni lazima uhakikishe unapunguza muda wa kuwa nao karibu. Kama ulikuwa nao kila siku karibu, jitahidi kupunguza muda wa kuwa nao karibu. Uwe nao tu pale inapohitajika. Uwe nao tu pale inapohitajika. Usiwe nao karibu muda wote. Punguza muda wao, punguza muda wa kuwa na watu wa namna hiyo karibu. Punguza muda, jitahidi kupunguza muda wa kuwa na watu wa namna hiyo ili usije ukajikuta unaingia kwenye mtego au matatizo. Jambo la tatu, punguza mawasiliano ya mara kwa mara. Wasiliana naye tu pindi inapohitajika. Jitahidi kupunguza mawasiliano ya mara kwa mara. Kuna mtu ambaye unaweza ukawa unafanya naye mawasiliano, kumbe yeye anakutega, unaongea anakutega, unaongea anakutega huku na kule, na mwisho wa siku kumbe hana nia njema, ni mkorofi tu. Na wakati mwingine ukiongea naye anaweza akakutupia kaneno kamvuguvugu, akakutupia vijembe, akakutupia kila namna ya maneno ambayo yanaweza ukajikuta yanakukereketa. Kuna watu ambao ukiwasiliana nao tu hawezi wakaongea mwanzo mwisho bila kuingiza maneno ambayo yataumiza moyo wako, yatakufanya uwe mtu mwenye maumivu makubwa. Watu wa namna hiyo, punguza mawasiliano nao, jitahidi kupunguza mawasiliano na utawasiliana nao tu pale inapohitajika. Jambo la nne, kuwa makini na marafiki wanaoweza kutumiwa kwa ajili ya kukuwekea mitego. Kuwa makini na marafiki wanaoweza kutumiwa kwa ajili ya kukuwekea mitego. Unajua hata Samsoni aliwekewa mitego na Delila. Wafilisti walipoona ni njia gani waitumie kwa ajili ya kumkamata Samsoni, njia rahisi waliona bora wamtumie Delila. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakatumwa kwenye maisha yako, si kwa sababu wana ukaribu na wewe, si kwa sababu wanakupenda sana, si kwa sababu ni watu wako wa karibu, lakini ni watu wamewekwa kama Delila kwa ajili ya kusogeza kwenye mtego ili unase kwenye mtego. Sasa ukishagundua namna hii, kuwa makini na marafiki wanaoweza kutumiwa kwa ajili ya kukuweka mtegoni. Kuwa makini sana. Ukigundua kwamba huyu ni rafiki lakini anaweza akakusogeza kwenye mtego, jitahidi sana kuwa naye makini. Na unapokuwa makini, na ndio inakuwa ni moja ya hekima ya kuweza kukabiliana na watu wakorofi na wachokozi. Namba 5, kama ni mtu unayemtegemea kifedha, tafuta namna ya kutokuwa tegemezi kwake, la sivyo utakufa kwa presha. Kama ni kweli huyo mtu ndiye uliyekuwa unategemea kwamba ndiye akusaidie, labda yamkini ni bosi wako. Unajua kuna mabosi pia wakorofi, wachokozi. Ushawahi kukutana na mabosi wa namna hii ambao ni wakorofi, wana masimango? Kuna watu wengine wanakusaidia fedha lakini wanakuwa ni watu wa masimango. Yaani ile pesa unaila, jasho linakutoka la damu, la damu, jasho la damu. Yaani watu wenye masimango. Yaani akikupa 10,000 yake, yani ni kama imetoka kuzimu direct kwa shetani amekupa wewe, kwa sababu itakuwa ni ya masimango. Ni unakuta unakuwa na hiyo pesa au unakuwa na huo msaada, yani unajikuta yani ni msaada ambao unakuweka kwenye changamoto na stress. Ukikosea kidogo anakukumbusha, unakumbuka mimi nilikununulia bagia mbili, nilikununulia chapati jana, unakumbuka mimi nilikununulia juisi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unamtegemea sana, ili usife kwa pressure, tafuta namna nyingine ya kuishi, tafuta namna nyingine ya kupata kipato, kwa sababu mtu kama huyu atakuua kwa presha. Namba 6, epuka kupokea msaada wowote kutoka kwake, maana unaweza ukakugharimu. Kumbuka hakuna cha bure. Hapa kwenye msaada, watu wengi wanapenda vitu vya bure na vya kupewa, lakini katika uhalisia wake ni kwamba katika dunia tulionayo hakuna kitu cha bure. Hata utakapoona nchi zinasema siku hizi zinasaidia nchi zingine ambazo ni maskini, hakuna kitu cha bure. Chochote kinachotolewa kama bure, nyuma yake kuna mtego. Ukiona unataka kupokea msaada kwa watu wakorofi na watu wakorofi, yani watu ambao yani ni wachokozi na wakorofi, ukiwa ni mtu wa kupokea misaada kutoka kwao, watakutesa, watakusimanga, chochote watakachokupa watakusema, watakutangaza na watakuchosha, na utajikuta ni kweli umepokea msaada, lakini msaada wa masimango, msaada wa masimango. Kwa hiyo hizi ni aina 6 za hekima za kuishi na watu wakorofi, tena watu wachokozi. Mimi ni Samson Fredrick. Kama somo hili limekuwa la faida kwako, ni usiache kusubscribe na usiache kucomment Pia usiache kuangalia video inayofuata. Ni mimi Samson Fredrick kutokea kanisa la Peace City Tegeta, uwanja wa Mkanada, chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikutakie uwe na siku njema. Amen.